Sana katika Bongo Project. Hichi hapa ni kipindi ambacho tumejikita katika kuangazia historia na maisha halisi ya wasanii kutoka hapa nyumbani Tanzania, hususan muziki wa kizazi kipya. Mimi ni Bavuga JR na leo hii kwenye meza ya Bongo Project tuko na G.Nako, G.Warawara na majina mengine zaidi ambayo yeye atajitambulisha kwayo, lakini tutakwenda kumfahamu G.Nako toka ambako yeye ameenda kuanza muziki huu wa kizazi kipya, lakini historia yake ya maisha kwa ujumla, wapi kasoma, kazaliwa wapi, ni mwenyeji wa wapi, na si hivyo tutaenda kujua sasa hivi anafanya nini na baadaye pia ana plan gani kwenye muziki huu wa Bongofleva, lakini pia kwenye maisha yake ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia kuwepo hapa duniani. Kumbuka kwamba hapa ni Breakpoint, makumbusho. Karibu sana, kuna vitu vingi unaweza kuja na kupata vinywaji, chakula na kuweza kukaa kupunga upepo. G, karibu sana brother.
Asante bwana.
Mambo ni aje?
Fresh kabisa.
Kwema.
Fresh.
Tunashukuru kwanza kupokea mwaliko kutoka Bongo Project na kuungana na sisi katika harakati hizi.
Yeah.
Hongera sana kwa sababu umekuwa ni msanii wa kwanza kabisa kufanya kipindi kwenye Bongo Project.
Nashukuru sana.
Safi. Tuna mengi ya kujifunza kutoka kwako, lakini tuna vingi pia kuvisikia. Tunakufahamu kama G.Nako au George, majina umepewa, tungependa ujitambulishe mwenyewe lakini utuambie pia wewe ni mwenyeji wa wapi na ulizaliwa wapi, historia yako ya utotoni kidogo tupate.
Mimi naitwa George Sixtus Mdemu almaarufu kama G.Nako, G.Warawara, The Conqueror, Prime Survey R.
Yeah. Okay.
Mimi nimezaliwa Arusha, lakini kabila langu mimi ni Mhehe.
Ndio.
Mimi ni mtoto wa pili kwenye familia ya watoto watatu ambayo na kina dada wawili.
Ndio. Sawa sawa. Okay.
Wa kwanza wa kike, nikafuata mimi, wa watatu pia ni wa kike. Nimezaliwa Arusha lakini ni Mhehe kama nilivyosema, na nimesoma shule ya msingi Meru Primary Arusha, lakini baadaye nimesoma pia shule ya ufundi Nangwa Vocation Center, iko mitaa ya Hanang huko.
Okay. Ndio. Okay. Okay.
Yeah.
Arusha pia.
Ndo nilipomalizia elimu yangu. Baadaye nikaingia kwenye kazi, nilifanya kazi kwenye kampuni ya tours inaitwa Asilia Group of Company. Nimefanya kwa takriban kama miaka 3.
Sasa
Baadaye nikafanya biashara kidogo and then nikaja kwenye muziki.
kaja mjini.
Nikaingia mjini rasmi. Nilikuwa nakuja mjini na kuondoka, lakini baadaye nikaja rasmi kujikita mjini kabisa.
Okay. Safari sasa ile ya kutoka kwenye tour guide ndio ambao kazi ulikuwa ukifanya na kujipatia kipato kwenda kwenye muziki. Kwanza tunajiuliza ilikuwaje G akaenda huku katoka ghafla hivi, kuna transition pale ifanyika. Ulishift vipi?
Mimi nilikuwa nafanya kazi lakini nilikuwa nafanya muziki pia.
Okay.
Lakini muziki ndio kitu ambacho nilikuwa nakipenda zaidi. Na nilikuwa naona ni kitu ambacho kinaweza kanifikisha mbali zaidi. Na mara nyingi ukiwa unafanya kitu ambacho moyo wako unakipenda zaidi, ni rahisi zaidi kufanikiwa kuliko kuwa unafanya kitu kwa sababu tu ya maisha ya kila siku.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo nikaamua nije mjini rasmi, though nilikuwa nakuja na kuondoka, nakuja na kuondoka.
Sawa.
Kuja mjini rasmi and then kaendelea na kazi yangu ya muziki mpaka leo.
Tunaweza kusema haraka haraka tu ule muziki kwamba mi naimba, yani bado hujaweka yale malengo ya kusema lazima niwe mwanamuziki. Ulianza lini yani kuimba kule huku kupenda huo muziki?
Ni siku nyingi naweza kusema kutokea niko shule, kutokea kabla sijaingia chuo Nangwa, na jinsi ambavyo muziki na mimi uliconnect. Mimi tayari nilikuwa napenda muziki, tayari nilikuwa nimeshaanza kuandika andika mashairi na nini, na kuna baadhi ya wasanii wa zamani ndicho Arusha nilikuwa najaribu kuwaonyesha vitu ninavyofanya na nini, na nilikuwa nahudhuria matamasha mbalimbali, nilikuwa naona vitu gani vinafanyika, nilikuwa na passion ya muziki.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa najua tu taratibu siku moja nitafika sehemu ambayo naitaka, lakini nilikuwa sijui nitatumia njia gani, kwa sababu nilikuwa sijawahi kurekodi, nilikuwa sijawahi kuingia studio na vitu kama hivyo, lakini nilikuwa karibu na watu wanaofanya muziki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo baadaye chuo akaja G.Nako.
G.Nako. Yes, mwanao huyo.
G.Nako ni member na Nako2Nako.
Yes.
Kwa hiyo yeye at that time alikuwa yuko na mshikaji wake mwingine, walikuwa tayari wana group la muziki.
Yes.
Ni group la zamani unajua rap ulikuwa lazima ukitaka kuchomoka lazima mje kama kikundi, mwe kama mob ya.
Mobu ile.
Kwa hiyo alikuwa na mwenzake wameungana.
Mm.
Kwa hiyo tulipokutana chuo ikawa rahisi kwa sababu tulikuwa almost kama tunakaa mtaa mmoja.
Sawa sawa.
Piga story, baadaye nikagundua kwamba yeye ana tayari ameshaanza.
Sawa sawa.
Nikamwambia pia mimi niko sehemu fulani naandika, nafanya nini, kwa hiyo niko sehemu fulani naelewa. Kwa hiyo baadaye tukaanza kwenda kwenye matamasha and then tukaanza kurekodi, baadaye kabisa tukaja kukutana na Lodize.
Sawa sawa. Mm.
Lodize alikuwa kwenye kundi lingine tena la muziki, ndio tukaform sasa Nako2Nako.
Mm. Kaform Nako2Nako. Okay, lakini tunaambiwa pia muziki ni kwa sababu pia wazee walikuwa sana wamejiengage na kanisa. Kuna ukweli wawe na kwaya.
Yeah. Mimi nishaimba kwaya, yes. Na wazee wangu ni watu wa kanisa sana, ni watu ambao walikuwa wako karibu na watu wengi ambao wanafahamu muziki, as in walimu wa muziki.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa napata wasaa wa kukutana nao, kufahamu mostly ilikuwa kinanda, jinsi ambavyo wanapiga kinanda, notes 1 2 3, lakini sikupata ule wasaa wa kujifunza zaidi.
Sawa sawa. Mm. Sawa.
Ya sababu direction yangu ilikuwa more into rap, naelewa.
Okay.
Lakini kwaya kanisani nimeshaimba na nimeshajua muziki unahitaji nini at that time. Nilikuwa najua jinsi ya kupandisha note, kushusha, nilikuwa najua jinsi ya sauti hii ya ngapi, sauti hii ya ngapi, sauti hii ya ngapi ya.
Mm.
Na nafikiri hiyo imenisaidia sana mpaka hapa sasa hivi.
Na ndo sababu umetusumbua pia kwenye mziki, sometimes unaimba kama bingwa wa makorasi wakati fulani ngoma haiendi bila Nako kwenye.
Yeah. Nakuwa flexible kufanya vitu kama hivyo.
Ilikuwaje ukatusaliti sasa mzee, ukaamua kupiga Bongo Flava ukatuacha kwenye gospel?
Siwezi kusema nimeacha. Unaweza kuwa surprise ukisikia wimbo wangu wa gospel.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kuwa surprise ukisikia. Kwa hiyo vitu kama hivyo bado vinafanyika.
Mm.
Yeah, kila anapojisikia, kwa sababu swala la kumtumikia Mungu halina mwisho.
Sawa sawa.
Yeah.
Kidogo ulijaribu kugusa kwenye Like Me pale, haukuingia deep lakini ulijaribu kugusia vitu fulani.
Yeah, ndio maana nakwambia vitu kama vile vinafanyika, na kuna baadhi ya nyimbo nimesha rekodi za gospel zipo, sema zijapata tu muda sahihi wa kwenda hewani.
Mm. Zipo tu ndani unazisikiza na shemeji sometime.
Zipo, kwa hiyo ikifika muda nafikiri watu watazisikia.
Unazituma Kisarawe, maana nasikia pia safari za Kisarawe siku hizi nyingi sana rafiki.
Na kawaida tu.
Poa, sasa hiyo ilikuwa ni pasha. Tuambie sasa, yani ile deep kwenye mziki, turning round yako kwenye mziki, kusema sasa hivi nafanya muziki as kazi, nataka pesa ya muziki, ilikuwa ni mwaka gani na ilikuwaje?
Turning point ni pale tu niliamua kuacha kazi.
Mm.
Sikumbuki exactly ni mwaka gani, lakini najua ni takriban kama miaka 12 ama 13 imeisha iliyopita.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo niliamua kuacha kazi, nikachukua mafao yangu yote nikaja mjini kuja kujikita. Kwa hiyo kutokea pale sikurudi tena nyuma.
Mm.
Yeah.
Ukaamua sasa kukaa mjini,
Ikawa kazi kazi.
hit baada ya hit, tukasikia Nako2Nako, tukamsikia sasa G.NAKO mwenyewe pia anasonga. Tuambie ngoma ya kwanza ilikuwa ni ipi hasa ile ya kusema sasa hii ndo naenda mjini, yani rasmi?
Ngoma ya kwanza as in kama solo. Naweza kusema wimbo wa kwanza ambao ulifanya vizuri kama solo ni Right Here.
Mm. Right here ile sendi kokote na nini.
Yeah, and then baadaye Mama Yoyo
Mm.
and the list goes on, lakini hizo mbili za mwanzo ndio zilinitambulisha vizuri kama solo project.
Na right here ilikuwa ni mwaka gani unakumbuka? Kumbuka kama zina fade.
I'm not quite sure, lakini nafikiri kama 10 years hivi.
Okay, right here.
Yeah.
Safi. Kwenye upande wa crew ilikuwa ni ngoma gani ambayo mlienda kuitambulika sasa hawa hapa ni Nako2Nako Soldiers toka Chugas?
Kwenye upande wa Nako2Nako, wimbo wa kwanza ambao ulitambulisha vizuri, kuna baadhi ya nyimbo ambazo zilishatoka na baadhi ya nyimbo za Lodize kama solo pia zilikuwa zishatoka, lakini wimbo uliotambulisha vizuri nafikiri ni Ndo Zetu.
Mm. Mm. Okay. Yeah. Ndo zetu. Yeah, okay.
And then baadaye kaja Bang, baadaye kaja Chizi Wangu na nyingine nyingine zilizofuatia.
Mm. Okay. Moja ya ngoma ambayo nilikuwa naipenda sana toka kwa Nako2Nako, ukitoa bang ambayo tulikuwa tunaruka, ilikuwa ni Show Love to Each Other. Walipita verse gani mle mzee?
Mimi nimeimba verse ya kwanza na chorus.
Unaweza kutukumbusha wala chague kama ni chorus, kama ni verse pale ulipoanza.
You are my brother from another mother, yeah. You are my sister from another father, yeah. Yeah. Na nashangaa tumepiga kimya, they like ha.
Busara ni kukaa kimya.
Ah, mistari inanitoka, show love to each other, show love to each other.
Kikosea na kufunza, nikikosea unanifunza mzee.
Mistari kumbe unaifahamu. Mimi mistari nishaisahau miaka kama 10 hivi.
Nani alidunda ile kitu? So, mdundo wake ulikuwa heavy sana mzee.
Biti ile biti ilikuwa ni ya nani? I think ilikuwa ni DX.
Okay.
Ilikuwa ni DX, ilikuwa ni Arusha, yeah.
Arusha ile. Oh, safi. Ngoma ya kitambo lakini ilikuwa na vitu vingi pia.
Eh.
Nilikuwa ni moja kati ya crew ambazo nilikuwa najivunia kukaa na kusikiliza muziki huo. That day nilikuwa ni DJ sehemu. Nilikuwa sijisikii kama nisipopiga ngoma kama hizo. Kwa kundi album mliachia mwaka gani? Album ya kwanza ya Nako2Nako Soldier.
Album ya Nako2Nako 2000 kama sikosei na 7, 2008. 2007, 2008.
Okay.
Aliachia album ya Nako2Nako ilikuwa inaitwa Awahemi Street Hustle Volume 1.
Sasa.
And then yeah, and then baadaye ilikuwa inatakiwa itoke ya pili, lakini haikufanikiwa kutoka.
Mkufanya ile.
Lakini ilikuwa imeshakamilika kila kitu and then baadaye ndo kundi likavunjika.
Lakini baadhi ya ngoma zilitoka lakini kwenye albamu ya pili.
Sio zote.
Sio zote, baadhi.
Ilitoka wimbo mmoja unaitwa Ngoma Nzito na mwingine unaitwa Sweet 16.
Yes, Sweet 16.
Yeah.
Hiyo mnaambiwa mchumba fulani hivi, kaimbiwa sana mle ndani. Alafu kumbe wahuni wanasema wanasifia mistari, kumbe mchumba.
Yeah.
Ilikuwa ni akili kubwa sana.
Ilikuwa imekaa pande zote mbili. Unajua ilikuwa imekaa pande zote mbili. Ilikuwa ukisikiliza unaona kama
Iko kwa mchumba lakini inahusia kama ni muziki wenyewe.
ukisikiliza pia inakuwa kama vile inaongelea Bongo Flava au muziki wa kizazi kipya, ukisikiliza inakuwa inaongelea kama msichana.
Yeah. Sawa sawa. Nilikuwa ni akili kubwa sana inatumika zile ngoma. Ideas zilikuwa zinatoka wapi G?
Idea huwa ndo hizi hizi ambazo zipo, watu ndo hawa ambao tupo na kwa sababu muziki hauna mipaka, unaelewa, huwezi kujizuia, huwezi kujua unawaza lini leo, unawaza lini kesho.
Yes,
Yeah.
mfumo sasa wa uandishi wa ngoma hizo ni kwamba mtu mmoja anaandika ngoma yote mpaka mwisho, au idea ni hii then
Hapana. Normally sisi kila mtu anajiandikia mashairi yake, isipokuwa idea inapokuja, unaweza ukatoa idea wewe au nikatoa mimi.
Yes.
Unaweza ukawa umetoa idea yako kwa upande huu, mimi nikaibadilisha nikapeleka upande huu. Tunatafuta tu ukubwa wa kutafuta ukubwa wa kitu.
Okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa normally inakuwa hivyo.
Sasa